Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Ni washitakiwa 14 wa kesi ya mauaji ya watafiti kutoka Chuo cha Udongo na Maendeleo ya Ardhi ya Arusha pamoja na ndugu zao wakilia kwa furaha baada ya kuachiwa huru. Miongoni mwao ni Edward Lubeleje pamoja na mwenzake ambaye Edward yeye alishtakiwa pamoja na mkewe kwa pamoja, ambao wanaeleza msoto wa zaidi ya miaka 6 wakisota mahabusu.
Kwa kifupi tu niseme tunamshukuru Mungu. Kwa jina naitwa Edward Lubeleje au Lungwa. Kwa kifupi tu niseme kwamba tunamshukuru Mungu kwanza hiki ambacho kimetupata, kwa sababu bila Mungu haya yasingetokea. Ila afu kingine tu niseme palipo na kufuli akifunga mtu, ujue ipo siku mtu atafungua. Kwamba atafunga lakini atafungua. Lakini sio kwamba kuna ujanja kuna nini, Mungu tu katenda. Ndio hayo. Ila nashukuru Mungu nimekaa na mke wangu gerezani miaka, wewe jiulize watu na watoto. Ila ninachoshauri jeshi la polisi wasifanye kazi kwa mihemko. Yaani kwamba mtu yupo kijijini ana visa na mtu anaamua kufunga nyumba ya mtu. Hii inaniumiza sana. Hafu pili ndipo anazidisha chuki kwa watu. Hivi jiulize, mtu kaamua kukuangamiza wewe na mkeo, unakwenda kukaa miaka yote. Kwa hiyo tunamwachia Mungu, lakini jeshi la polisi tunashauri wasifanye kazi kwa mihemko, kwa kushawishiwa. Kwa sababu mtu akishatajwa tu hawafanyi uchunguzi, kwa sababu umetajwa na wapambe wanakujazia maneno ya uongo, basi wewe ndio unaonekana mbaya zaidi, wanakuwa wanakuchukia zaidi. Kwa hiyo ndio ukweli ndio huo, lakini tunamshukuru Mungu alilotenda.
Joseph Warioba. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana awali ya yote, lakini pia namshukuru jaji wa Mahakama Kuu kwa kutenda haki, kwa sababu kwa kweli kitendo tulichokuwa tumefanyiwa ni kitendo ambacho si rafiki. Unaona? Lakini kwa vile tumeshaachiliwa tuache mambo mengi sana ya kuweza kulaumu ni nani amefanya, ni nani amefanya hivi. Sisi tunachomshukuru, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu basi. Mimi yangu ni hayo tu.
Washtakiwa hao wote wakazi wa kijiji cha Iringa Mvumi kilichopo wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma walishtakiwa kwa kosa la kuwaua Theresia Nguma, Faraji Mafuru na Nicas Magazine waliofika kijijini hapo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya utafiti wa udongo. Hukumu hiyo imetolewa leo Machi 14, 2023 na Jaji Mfawidhi Gerson Mdemu akieleza kuwa ushahidi uliotolewa katika kesi hiyo umeacha shaka na kushindwa kuthibitisha kesi dhidi ya washtakiwa.